بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Sheikh Yasin, tafadhali njoo tutolee mawaidha.
شوف جوازات الآن ما تستقبل يا أخي، جوازات ما تستقبل هنا، الحكومة الآن ما تستقبل إذا ما في مشكلة ما تستقبل جواز سفر. هذا أول أزمة، هذا تصريح وضع اللي هو الحج هي تستقبل، الحين ما في استقبال، في مشكلة ولا ما تستقبل؟
بسم الله الرحمن الرحيم.
ما حد يقدر يستقبله.
الحمد لله رب العالمين،
قول
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين،
وحرام انهم يدخلون السجن وهم
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه،
هذا المشكلة. سمعنا نقول له القاضي
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
نقول له عين هذا ايش اللي صار ممكن ما
إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون.
ما حد يقدر يجيب صاحب. احنا لا نقول لهم كذابات ولا نقول انهم صادقين، هم خبر
Ndugu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
نقول له عندنا انا اتكلم
Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii
بيتي مطبخ بالبيت
kwa ajili ya kukumbushana
يدخل للمطبخ وياكل
mawili matatu katika dini yetu.
زين، ما عندي اي مشكلة.
Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatunufaisha kwayo.
ها؟ هذا مو معقول كلهم،
Pia rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
الراتب ممكن اقول لك بعضهم ما يعطي الراتب
nabii ambaye ametuacha katika njia iliyonyooka,
بالنهاية هو سيعطيه الراتب.
njia ambayo mwanadamu akiifuata moja kwa moja inampeleka katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ما تقدر تسافر تروح للمطار وقالت للعسكري انا
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kufuata njia hiyo.
انا ما يسافر يرجعها ويجتمعون كثير ويعطيه.
Nabii ambaye ametutahadharisha
هنا نظام الحكومة يطلع هنا
na mambo ambayo mwanadamu akiyafanya itakuwa ni sababu ya kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ما يستاهل غصبا عنهم.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na moto wake. Rehma na amani za Allah zimshukie nabii huyu pamoja na ahali zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nasi pamoja na mashehe zetu na wazazi wetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ولا بيدك ولا بيدك. بينهم وبين الكفيل ثم حلها. هذا اللي انا وهذا ليس من عملي، لكن خدمة.
Ndugu zangu, tutakumbushana jambo moja. Hili jambo linapatikana au litapatikana siku ya Kiyama. Jambo lenyewe ndugu zangu ni jambo ambalo amelisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi Abi Buraida Al-Aslami radhiyallahu anhu, ambao kaipokea Imamu Tirmidhi, na vile vile jambo hilo kalipokea Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu katika hadithi ambayo kaipokea Al-Bazzar na Imamu Tabrani, jambo ambalo amelitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu Sahih Targhib wa Tarhib.
Jambo hili ndugu zangu katika imani ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inabeba mambo manne.
ربما لبعضهم لا سنة شهر أو شهرين يمكن قلبه اشتاق إلى أولاده
Mambo manne yatatokea siku ya Kiyama.
من البيت، من الفلبين،
Kila Muislamu
وهي الآن تقول أنا أريد أن أولاد.
na ambaye si Muislamu atakutana na haya mambo manne.
فهي كلمت أولادها ارتاح،
Ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
كل شيء له حل.
Ikiwa utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi andaa majibu.
أنا أخدمهم لله سبحانه وتعالى.
Ikiwa utafahamu maswali, basi andaa majibu.
زين، احنا
La mahala. Ukifufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaulizwa masala manne. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda anasema ya kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lan tazula
وين ماما يا ولد؟
qadama abdu yawm alqiyama hatta yusalu an arba'i khisali. Siku ya Kiyama, baada ya watu kufufuliwa, hakuna binadamu wa aina yoyote atapiga hatua moja kwenda mbele au kurejea nyuma mpaka aulizwe masala manne. Lan, haiwezekani kupiga hatua mpaka uulizwe. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua viumbe watoke ndani ya makaburi yao. Watu wametoka kwenye makaburi, mwanadamu unaulizwa. Watu wamesimama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, watu wamesimama. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ambao kaipokea Ibn Abi Dunya na vile vile Imamu Tabarani na akaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sahihi Targhib wa Tarhib, wanadamu viumbe baada ya kufufuliwa watasimama kwa muda wa miaka 40. Shakhisatun absaruhum, watu wamekodoa macho, wamesimama, hakuna kutikisika wala kukaa chini, muda wa miaka 40. Yantadhiruna faslu alqada, watu wanasubiri kuhukumiwa. Miaka 40 watu wamesimama. Afadhali hiyo miaka 40 watu kusimama siku ya Kiyama iwe ni miaka 40 ya duniani. Ikiwa ni miaka 40 ya akhera, kisimamo kitakuwa ni kirefu zaidi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj katika aya ya 47 ya kwamba wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja ya akhera ni sawasawa na miaka 1000 ya duniani. Ikiwa hicho kisimamo cha miaka 40 ni miaka ya akhera, piga mahesabu ndugu yangu Muislamu, siku moja ya huko ni sawa na miaka 1000 ya duniani. Kisimamo kitakuwa ni kirefu, watu wamesimama.
Kila mmoja mmoja anaulizwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataulizwa mwanadamu an arba'i khiswali, mambo manne. An umrihi fima afnahu, umri wake, umri wako namna gani ulivyoumaliza. Ndugu yangu Muislamu, una miaka 30, 40, 50, 60, mpaka kufikia kwenye umri ulionao, umefanya nini hapa katikati? Utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani ulivyoumaliza umri wako kwenye malhiyat, mambo yasiyokuwa na maana, mambo ya kipuuzi, ndio umemaliza umri wako kwenye maasi, kwenye starehe, mambo ambayo hayana maana yoyote duniani, mambo ya kumkasirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka unakuwa na shaiba na mvi ndani ya maasi, mvi zinatoka, upo na muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hujaoa unamuasi Allah, baada ya kuoa unaendelea unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kifo kinakukuta unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An umrihi fima afnahu, umri wako namna gani ulivyomaliza. Je, umemaliza katika taa? Hili ni swali ndugu zangu katika imani, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Andaa jawabu ya swali hili. Jambo la pili ambalo kalitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa an shababihi fima ablahu, ujana wako namna gani ulivyoutumia ujana, namna gani ulivyoumaliza ujana wako. Ujanani damu inachemka, una uwezo wa kufanya chochote unachotaka. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani ulivyoutumia ujana wako. Inafikia baadhi ya watu wamekwisha kuwa watu wazima, anapotembea barabarani akakutana na wanawake na wasichana, anakumbuka ujanani, la, zama zangu hapa ingekuwa ni hatari. La ilaha illa Allah. Ndivyo alivyomaliza ujana wake. Anasikitika, hana tena nguvu, anatamani laita shababu yaudu yauma, anatamani angelikuwa ni kijana akaendelea anafanya starehe za kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasikitika, ameshakuwa mzee, hana nguvu. Vijana ndugu zangu katika imani, ndio muda wa ibada, ndio muda wa kujipinda. Ukiharibika kwenye ujana, uzeeni huko inabaki ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ukiwa kwenye mustari ujanani, mbeleni huko watu wanataraji kheri. Wa shababihi fima ablahu, mwanadamu ataulizwa ujana wake namna gani alivyoumaliza, namna gani alivyoutumia. Na hii vile vile inakuwa ni moja miongoni mwa makosa ambayo baadhi yetu tunafanya. Tunafahamu ya kwamba siku ya Ijumaa watu wanajikusanya uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini bahati mbaya uwanjani watu wanakuwa wengi, kwenye darsa watu wanakuwa wachache. Mwanadamu hana umuhimu wa kusikiliza madarasa, lakini atajitahidi aache kazi zake uwanjani asikosi. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Vikao vya kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaandaa malaika maalum, sio malaika mmoja, kundi la malaika. Kazi yao hao malaika ni kutembea duniani kuangalia sehemu gani kuna vikao vya kheri, sehemu gani watu wanakumbushana qala Allahu wa qala Rasul. Ndio kazi za hao malaika. Wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya kazi hiyo. Wanapita barabarani, wanapita mitaani, wakikuta sehemu watu wamekaa, wanakumbushana maneno ya Allah, wanakumbushana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanaitana halumu, njooni. Malaika wanajikusanya mpaka kwenye vikao vile vya kheri, kwenye madarasa yale. Malaika wale wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanasikiliza darsa, wanajipanga malaika na mbawa zao, wanawafunika wale wenye kusikiliza darsa. Kisha nini, ndugu zangu katika imani? Umetoka nyumbani kwako, umeacha shughuli zako, ukasema hapana, naenda kusikiliza darsa. Fahamu ya kwamba upo ndani ya ibada, upo ndani ya ibada Muislamu. Usiseme ya kwamba sina kazi ya kufanya, ngoja niende kwenye darsa. Upo ndani ya ibada. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, fulani na fulani na fulani na fulani ndio wamehudhuria kwenye darsa, lakini kuna fulani bin fulani yeye kapita tu mara moja, anasikiliza, yupo na kazi zake, yuko bize, kakaa kwenye darsa dakika mbili, alafu anataka kuondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika ya kwamba wote ambao wamekuja kwenye darsa wafutieni madhambi yao. Wewe unatoka nyumbani unakwenda kwenye darsa, fahamu ya kwamba una msamaha, una ofa ya msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwaje ndugu zangu katika imani tunakuwa ni wazito katika vikao vya kheri? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa ni shab, kijana, anaenda analala kwenye mlango wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anakaa chini wala hagongi mlango, anakaa chini pale mpaka usingizi unampitia. Abdullah anafungua mlango, Abdullah ibn Mas'ud anamkuta Abdullah ibn Abbas.
Anamwamsha, anamwambia, wewe ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unashindwa kunigongea mimi mlango? Sema hapana, ilmu haitafutwi hivyo. Angalia zama tulizonazo ndugu zangu katika imani. Ilmu muyassara musahala, ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kairahisisha. Ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini kwako, chochote unachotaka kuhusiana na masala ya dini unapata. Mashekhe wengi tofauti na zama hizo, watu walikuwa wakifunga safari kumfuata shekhe, anatoka nyumbani kwake, anaaga, anaacha usia, hajui kama atarudi. Lakini inafikia Muislamu kwenye jawali yake, kwenye simu yake, hana namba ya shekhe kwa ajili ya kumuuliza masala, yuko na namba ya mcheza mpira. Wa shababihi fima ablah, mwanadamu ataulizwa ujana wake kautumia vipi. Angalia maswahaba radhiallahu anhum, mara kwa mara tunawapigia mfano maswahaba au wema waliotangulia, ili nini iwe kudwa. Tufanye taasi ndugu zangu katika imani. Muadh bin Jabal ambaye katupokelea hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana mdogo amesilimu akiwa na miaka 18. Muadh bin Jabal radhiallahu anhu anaondoka duniani akiwa na miaka 38, bado kijana mbichi kabisa. Lakini angalia ujana wake kautumia vipi. Anatoka Madina, anatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aende Yemen kwa ajili ya kuwafundisha watu dini. Inafikia Muislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, babu Muislamu, bibi Muislamu, nyanya Muislamu, hata alhamdu hajui kusoma, kijana wa Kiislamu. Walimu wa kuwafundisha watu dini wapo, wamejazana. Muislamu hajui dini yake. Lakini muulize wacheza mpira, muulize majina ya timu fulani, anakutajia sardan kuanzia namba 1 mpaka namba ya mwisho. Ndio vijana wa umma wa Kiislamu. Wa shababihi fima abla, ujana namna alivyotumia, namna alivyomaliza, ndugu zangu katika imani, mpaka unazeeka unakuwa na miaka 60, zaidi ya 60, ujana umeutumia vipi? Mtu mmoja ndugu zangu katika imani, wallahi maneno ya kusikitisha, ananambia yuko na rafiki yake. Huyu rafiki yake yeye ana sifa ya uzinifu. Huyu rafiki yake anamwambia kwamba kwenye ujana wake kisha zini wanawake 180. Kila mwanamke anayemzini anamwandika kwenye daftari. Wa shababihi fima abla, ujana namna mtu alivyotumia. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alikuwa ni mmoja miongoni mwa wanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kutokana na ujana wake kuutumia vizuri, akapewa tazkia na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba siku ya Kiyama baada ya wanadamu kufufuliwa, Watu watafufuliwa makundi makundi, afwajan. Patakuwa na kundi la wanachuoni wamekaa safan kwenye mustari. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, yeye ndio atasogea mbele, yeye ndio atakuwa imamu ulama yaum alqiyama, kiongozi wa wanachuoni siku ya Kiyama, Muadh ibn Jabal. Kwa nini? Kwa sababu katumia ujana wake vizuri. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe ndugu zangu katika imani ambao bado vijana, namna gani tunavyotumia ujana wetu? Angalia mambo ya kusikitisha ndugu zangu katika imani, zama tulizonazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karahisisha, vijana wengi wanamiliki jawali, simu kubwa kubwa. Angalia mambo yaliyomo ndani ya simu ndugu zangu katika imani, maqatil khabitha, picha za mapenzi ndiyo Waislamu, vijana wa Kiislamu wameweka ndani ya simu. Wa shababihi fima abla, si vijana peke yao, hata wakati mwingine watu wazima, ndani ya simu yake kuna makafi khabitha. Akiwa chumbani kwake peke yake, basi anaangalia ya kuangalia. Alam ya'lam bi anna Allah yara, afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Anafunga milango, anakaa peke yake, anaangalia. Ndugu zangu katika imani, haya maswali kila mmoja anaulizwa, watu wamesimama tu, watu wamesimama hiyo siku ya Kiyama, kila mmoja mmoja anaulizwa kwa muda wa miaka 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha moto wa Jahannam uletwe. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim na Imamu Tirmidhi, Allah warehemu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuta binnar wa fi riwaya bi jahannam yawm alqiyama laha 70,000 zimam ma kulli zimami 70,000 malakin yajurrunaha. Watu wamesimama siku ya Kiyama, Allah anaamrisha malaika waulete moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam unaletwa, walaha 70,000 zimam, moto wa Jahannama umefungwa minyororo, umefungwa kamba 70,000. Ma kulli zimam, katika kila kamba moja, katika kila mnyororo mmoja kuna malaika 70,000 yajurunaha, wanaukokota moto wa Jahannam. Hawaubebi, wanaukokota kutokana na uzito wa moto wa Jahannama. Hebu piga mahesabu. Moto wa Jahannama umefungwa kamba, umefungwa silsila 70,000. Katika kila silsila moja, kwenye kila mnyororo mmoja, kwenye kila kamba moja kuna malaika 70,000. 70,000 mara 70,000 unapata ngapi? Yajurunaha, wanaukokota moto wa Jahannama. Watu wamesimama, wanauona moto wa Jahannama unakuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye surati Al-Furqan katika aya ya 12 ya kwamba idha ra'aitahum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Moto wa Jahannama ukiuona unaletwa, uko mbali unaletwa, unauangalia, sami'u laha taghayyudan wa zafira, unasikia hasira za moto wa Jahannama. Moto unatoa sauti ya hasira.
Moto ni kiumbe ndugu zangu katika imani. Moto unachukia, una hasira. Kwa watu gani? Wale ambao wameishi duniani hawakumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wameishi duniani wakaenda kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wametumia ujana wao katika mambo ambayo si ya kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika surati Al-Mulk Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghayr. Watu wanapotupwa ndani ya moto wa jahannama, sami'u laha shahiqa, unasikia sauti ya moto wa jahannama, wa hiya tafur, moto unafoka, moto unanguruma. Takadu tamayyazu, moto kutokana na hasira unakaribia kuchanika wenyewe. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, swali la tatu ambalo mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Mali ulizonazo mwanadamu, min aina iktasabahu, wapi umezitoa, umezichuma kutoka wapi hizo mali hizo? Wa fima anfaqahu, mali ulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani ulivyozitumia. Mali masala khatira ndugu zangu katika imani. Swali moja linakuwa na A na B, namna gani ulivyopata mali, namna gani ulivyotumia mali zako. Mtu akiwa na mali wallahi anabadili wanawake kama anavyobadili nguo, hashikiki. Kijana damu imechemka, wakati mwingine ni mzee, mtu mzima, mvi zimejaa kichwani, lakini yupo na mali, anatumia mali zake vibaya. Min aina iktasabahu, mali ulizonazo umezitoa wapi? Umeiba, fanya biashara haramu, unauza bangi, dawa ya kulevya, unauza damu za watu, unauza viungo vya binadamu. Kila mmoja na system yake ya kupata pesa. Ndugu zangu katika imani, wako watu ambao madili yao ni kuuza viungo vya binadamu. Ndugu zangu katika imani, min aina iktasaba, mali alizonazo amezitoa wapi? Unashangaa kijana mmekuwa naye mitaani, mara ghafla anakuwa ni tajiri. Ukiangalia masdari ya mali zake alipozipata unashangaa. Ametoka nje ya nchi, baada ya miezi mitatu, miezi sita, akirudi mtaani watu wanashangaa, kumbe anafanya biashara ya ajabu ajabu. Ndugu zangu katika imani, mali, fanya subra, lakini upate mali katika njia halali. Mali ni tamu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir. Allah ametaja ndani ya Qur'an kwenye surati Ali Imran, watu wanapenda mali, watuhibbuna almala hubban jamma. Kuna baadhi ya wanadamu yuko radhi akuue ili apate mali.
Hajali, hana jambo lingine zaidi ya mali. Kama ni jicho atakutoa jicho, lakini apate mali. Tafuta katika njia ya halali, ndugu yangu Muislamu. Mali ulizonazo namna gani ulivyozitoa katika njia ya kumridhisha Allah au ya kumridhisha Ibilisi? Ndugu zangu katika imani, Al-Imam Nu'man bin Thabit radiyallahu anhu wa rahima, Imam Abu Hanifa maarufu, alikuwa ni mmoja miongoni mwa matajiri wa Kufa, Iraq ya sasa. Ni mwanachuoni, mtu wa dawa na mfanyabiashara. Lakini mali aliyokuwa nayo, ndugu zangu katika imani, alikuwa anaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafikia siku moja alikuwa na mfanyakazi wake amenunua mzigo wa vitambaa. Akamwambia yule mfanyakazi ya kwamba atapokuja mnunuaji akitaka hiki kitambaa, umwambie ya kwamba hiki kitambaa kina ila, kina aibu, kimechanika, ili anunue akiwa anajua kama kimechanika. Akaja mnunuaji akakipenda kile kitambaa, yule muuzaji akasahau kumwambia kama kile kitambaa kina ila, kina dosari, akaenda zake. Ilipofika usiku anapiga mahesabu, yule mfanyakazi anamwambia Imamu Abu Hanifa rahimahullah kwamba Imamu, nimesahau, nimeuza kile kitambaa bila kumwambia yule aliyenunua ila kasoro ya kile kitambaa. Abu Hanifa rahimahullah analia, huyo mtu aliyenunua atamtoa wapi? Baada ya yule mtu kufika nyumbani kwake, akiangalia kile kitambaa amekuta kimechanika, akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwaje? Imamu Abu Hanifa ule mzigo wote uliobaki na pesa zilizopatikana zote akazitoa fi sabilillah kwa ajili ya ile kafara moja tu. Angalia zama tulizonazo, mwanadamu anajua ya kwamba simu yake ni mbovu, anaichaji mpaka chaji inajaa, alafu anaenda kuuza kwambia hii ni safi, haina kasoro, na shida tu kidogo tu, kumbe si mbovu. Kushampa pesa tu basi anakata kona. Ndugu zangu katika imani, Abdullah ibn Mubarak rahimahullah alikuwa ni zahid katika watu wa Kufa, Iraki ya sasa. Abdullah ibn Mubarak anapigiwa mfano, alikuwa ni mwanachuoni wa hadithi na vile vile alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini anawaambia wanafunzi ya kwamba bila nyinyi kushughulika na ilmu, mimi Abdullahi nisingelifanya biashara. Mimi ninafanya biashara kwa sababu yenu nyinyi wanafunzi, ili msipate tabu katika kusoma dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kipato. Una nafasi gani katika pesa ulizonazo kwa ajili ya wanafunzi? Angalia nyumbani, ndugu zangu katika imani, Afrika inafikia baadhi ya familia, mtoto, familia hali ni mbaya, mtoto anakosa juzuu la kwenda nalo madrasa. Juzuu. Muislamu na mapesa amekaa benki, hana kazi.
Mwalimu wa madrasa, angalia kanzu anayovaa kwenda kuwafundisha watoto maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanzu muraka, kanzu ina viraka, imeshonwa. Kanzu moja unashindwa kutofautisha hii kanzu ni nyeupe, ni ya kijani, ni ya rangi gani, namna ilivyochakaa kanzu ya mwalimu wa madrasa. We Muislamu una uwezo, unakosa kumwezesha huyu mwalimu. Walimu wangapi ndugu zangu katika imani wanakosa mshahara? Kula kwao anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muislamu pesa unayo, umenunua nyumba mtaa fulani, ukasikia mtaa wa pili kuna nyumba nyingine inauzwa, unanunua. Kuna gari la uzwa, wanunua. Kuna shamba la uzwa, wanunua. Kuna kiwanja cha uzwa, wanunua. Ila mata, na mwalimu anakosa mshahara. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali ulizonazo namna gani ulivyozipata, namna gani ulivyozitumia mali zako. Ndugu zangu katika imani, mara kwa mara mambo yanazungumzwa. Hata Sheikh Zaidi hafidhahullah anapenda kusema jambo la khabia, Muislamu kujifanyia amali ya siri baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Familia za nyumbani tunazijua ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua wewe katika familia nyingi, ukatoka, maisha yako yako juu. Angalia hao uliowaacha, mdhamini japo mtoto mmoja tu. Unamwambia mzazi wake kwamba huyu fulani mimi nitakuwa namuhudumia kwa muda nitapokuwa hai. Someshe madrasa, ujifanyie sadaqatun jaria. Ndugu zangu katika imani, jambo la nne na la mwisho ambalo mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama, wa an ilmihi madha amila bih, ilmu uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani ulivyoitumia. Na huu ni msiba kwa wanachuoni ndugu zangu katika imani, wasomi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia umesoma, umepata ilmu, ilmu ya dini, ilmu ya dunia, namna gani ulivyoitumia ilmu yako? Umesoma ili watu wakusifu, ionekane mtaani hakuna msomi zaidi yako. Na hii ni moja miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Katika hadithi ya Abdurrahman ibn Sakhri Dausi Abu Hurairah radhiyallahu anhu alipoeleza watu watatu ambao watakuwa ni wa kwanza siku ya Kiyama kutupwa ndani ya moto wa Jahannama. Abu Hurairah radhiyallahu anhu anaelezea hii hadithi, anawaelezea matabi'i. Anasema Abu Hurairah ya kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama watu watatu wenye sifa aina tatu watakuwa ni wa mwanzo kabisa kutupwa ndani ya moto wa Jahannama. Mtu wa kwanza, kabla ya kumtaja mtu wa kwanza, Abu Hurairah anaanguka chini, anapoteza fahamu. Fahamu inarudi. Abu Hurairah anarejea, anasema Mtume anasema watu wenye sifa aina tatu watakuwa ni wa kwanza kutupa katika moto wa Jahannama. Mtu wa kwanza kabla ya kumtaja Abu Huraira anapoteza fahamu, anaanguka chini. Mpaka kafikia Abu Huraira akamtaja alim, msomi, qari, wale wenye kusoma Qur'ani. Mtu anasoma Qur'ani kwa sababu ya musabaka, kwa sababu ya zawadi, anajipinda, lengo lake ni zawadi, sio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anasoma ilmu, lengo lake ili wale mashekhi niliwaacha nyumbani wasiwe na lolote na chochote, mimi ndio niyo juu yao. Mtu anasoma sio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama atakuwa ni wa kwanza kutupwa katika moto wa Jahannam. Baadhi ya mashekhe kasoma, lakini anataka tarafu ya hali ya juu, anyenyekewe mpaka shekhe amekaa kwenye kiti tu anaweka mkono tu, watu wanakuja wanabusu tu, wala hana habari, kaweka mkono huko sababu ya elimu yake tu. Shekhe akivua viatu, watu wanachukua viatu wanabusu viatu. La ilaha illa Allah. Shekhe wengine ukienda kusoma kwake anakuambia ukitaka baraka ya ilmu unafungua mdomo wako anakutemea mate makohozi. Ilmu, namna gani ulivyoipata ilmu yako, namna gani ulivyoitumia ilmu yako. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alipokuwa anatoka Madina anaelekea Yemen, akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa usia. Muadh radhiyallahu anhu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hebu nieleze ni watu gani wabaya, ni viumbe gani wabaya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadhi, viumbe wabaya ni wanachuoni wabaya. Anafahamu haki lakini anamili, anakwenda kinyume. Baadhi ya miji yetu ya Kiafrika, wallahi, kuna baadhi ya sehemu kuna sifika kwa liwati. Watu wamesoma lakini kwa liwati wanaongoza, wanamume kwa wanamume. La ilaha illa Allah. Wanafunzi wanaosoma hapo wanaeleza kwamba mashehe zetu wanatufanyia liwati. Maulama usu, wanachuoni waovu, ndiyo matunda ya ilmu. Amesoma anawafanyia wanafunzi liwati. Miji inafahamika ndugu zangu katika imani. Mmoja ananiambia tunasoma naye jamii, yuko na rafiki yake anasoma huko, wanafunzi ni wengi, kila mwanafunzi ana siku yake ya kulala kwenye chumba maalum. Shekhe kwenye usiku wa manane anatoka kwenye chumba chake na mke wake anafungua na kwenda kwenye kile chumba cha mwanafunzi, anamfanyia liwati. Ndiyo ilmu hii. Wa an ilmihi madha amila bih, wa fi riwaya madha amila fihi. Ilmu uliyokuwa nayo umeifanyia nini? Ndiyo kazi ya ilmu hii. Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanya ndio kuwa mema, na tuogope moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moto ni mkali ndugu zangu katika imani. Moto wa akhera haulingani na moto wa duniani. Viwiliwili tulivyo navyo duniani haviwezi vikastahamili huyo moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Abu Huraira Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watu wa motoni, watu watakaoingia motoni, ukubwa wao kutoka kwenye bega la upande wa kulia hadi bega la upande wa kushoto, ukubwa wa hapa katikati ni sawasawa na masiratu thalathatu ayamu lirakibi musri'. Ukubwa wake ni sawasawa na mtu kapanda juu ya kipando halafu akakimbia kwa muda wa siku tatu. Ndiyo baina ya bega na bega, ukubwa wake tu. Mtu kapanda juu ya kipando, ikiwa ni farasi, ikiwa ni pikipiki, ikiwa ni gari, muda wa siku tatu. Katika hadithi ya Imamu Muslim anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, jino la mtu wa motoni ni sawasawa na mlima wa Uhudi, jino moja tu. Vile vile anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, makalio ya mtu wa motoni, makalio ya mtu wa motoni ni kutoka Kadidi mpaka Maka. Kadidi ni Madina, kutoka Madina mpaka Maka, ukubwa wake ndio makalio ya mtu wa motoni. Kwa nini tusijiandae ndugu zangu katika imani kufanya yaliyokuwa mema na kujiepusha na yaliyokuwa mabaya? Ndugu zangu katika imani, umri ndio huu tulionao. Leo tunaongea, jana tumemkosa mwenzetu. Yepi atakayomsaidia huko mbele ya safari ni mema aliyoyafanya katika uhai wake. Tunataraji tungekuwa naye kwenye darsa, lakini hakupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lipi kafanya mpaka achukuliwe na Allah? Lipi wewe umefanya mpaka Allah akakuacha? Yawezekana wako ambao ni wabaya Allah amewaacha, wazuri Allah anawachukua, ni ibra ili huenda ukarejea. Ndugu zangu katika imani, idha humilat aljanaiza ila alquburi fa'lam bi annaka ba'daha mahmul. Ukimpeleka mwenzako kwenye makaburi ya Nasim, makaburi ya Auda, makaburi ya wapi, umembeba ndugu yako, fahamu ya kwamba imebaki zamu yako. Tufanyeni maandalizi ndugu zangu katika imani. Mtu ambaye yuko na shahna, yuko na bughdhi na chuki na ndugu yake Muislamu, afanye muswalaha, wapatane, waongee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini mambo ya kidunia ndugu zangu katika imani? Unaswali Muislamu, umejaa chuki ya ndugu yako Muislamu. Sababu ni nini? Hamna lolote, mambo ya kidunia, si mambo yanahusiana na Mungu wala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini watu wasipatane ndugu zangu katika imani? Hatutaki msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ondoa vifundo ndugu yangu Muislamu vilivyoko ndani ya nafsi yako na nafsi ya ndugu yako Muislamu. Hamuongee na ndugu yako, toleaneni salamu, ongeeni, mpigie simu, tumie message, mtake radhi, hata kama yeye ndio amekukosea, lakini tanazal, mwambie ndugu yangu, mimi ndio nimekosa, ninakuomba radhi, ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Anas ibn Malik ikaitoa Imamu Ahmad katika musnadi wake, Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Jibril alayhi salam, ewe Jibril, kwa nini nikimuona Mikail kila ninapomuona, yani sijawahi kumuona akicheka hata mara moja? Jibril alayhi salam anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza Jibril alayhi salam, Jibril, naambie, sijawahi kumuona Mikaili akicheka hata mara moja. Jibril alayhi salam anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sikiliza ya Rasulullah, toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumbe moto wa Jahannam, Mikaili hajawahi kucheka hata mara moja. Huyu ni malaika, ndugu zangu katika imani. Si kwamba ataingia motoni, lakini kutokana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna ulivyo mkali, hajawahi kucheka hata mara moja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu awasamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ajalie kaburi zao kuwa buni. Wale walioko katika adhabu Mwenyezi Mungu awabadilishie adhabu kuwa neema. Wale walioko katika neema Mwenyezi Mungu awazidishie neema. Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu tunakuomba tufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Maswali yote?